Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma Qur'ani, liko neno katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amelitaja linaitwa hasanat. Na hasanat tunafasiri kwa Kiswahili kuwa ni mambo mema, lakini wanazuoni wametufasiria vizuri zaidi. Ikisemwa hasanat maana yake nini? Wakasema ni kila kauli au kitendo ambacho ndani yake kina kheri na manufaa kinachotoka kwa mwanadamu. Lakini wakasema hasanat mbali ya kutoka kwa mwanadamu inagawika sehemu mbili. Kuna hasanat kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hasanat kutoka kwa mwanadamu. Hasanat kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni neema anayotupa au anazotupatia, kama alivyosema katika Suratul Nisa baada ya bismillahir rahmanir rahim, ma asabaka min hasanatin famin Allah, kwamba wewe ukifikwa na neema yoyote ile kwa maana ya hasana, basi hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu na si pahala pengine. Wa kumshukuru kwa neema hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasanati kwa mwanadamu ni yale matendo ya kheri na matendo ya kumtii Mwenyezi Mungu. Anaposhikamana na yale ndio yanayoitwa hasanati. Kwa hiyo akiyafanya yanamuingiza katika watu wanaotenda mema. Na Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu, akifanya moja analipwa kwa 10. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani kwenye Suratul Qasas baada ya bismillahir rahmanir rahim, anasema man jaa bil hasanati falahu khairun minha, yoyote mwenye kuja na hasana kwa kufanya wema, kufanya jema kwa kauli au kwa kitendo, basi analipwa lililo bora zaidi, 1 kwa 10. Neno hili hasanat limekuja katika Qur'ani kwa maumbo tofauti tofauti mara 31. Lakini ziko faida za sisi tukishikamana na kufanya hasanat. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia kutupa utulivu, amani, kutuondoa hofu na wasiwasi na fadhaa siku ile ya Kiyama, pale aliposema katika Suratul Namli baada ya bismillahir rahmanir rahim, man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum, anasema mwenye kuja na matendo mema, katenda wema, analipwa lililo la bora zaidi kuliko hilo. Wa hum min faza'in yawmaidhin aminun, na watu wa namna hiyo kutokana na fadhaa na wasiwasi na mshtuko wa siku ile ya Kiyama, hawa watapewa utulivu, amani, watatulia kabisa. Lakini hasanat kwa maana ya matendo haya mema au kauli njema huwa zinakuwa kifutio cha kufuta mambo mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innal hasanat yudhhibna sayiat, matendo mema haya hasanat huwa yanaondosha mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaofanya yote yaliyo ya hasanat. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Sadaqa Allahu al-azim Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.